Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo hapa na mwanadada Diva the Boss. Diva bana ameweza kuandika ujumbe mrefu sana kwenda kwa msanii Diamond Platnumz kulingana na kitu ambacho Simba aliweza kukifanya siku ya usiku wa kuamkia jana, ambayo aliweza kutoa pesa nyingi sana kwenda kwa Aristote kama zawadi. Sasa hiki kitendo hiki kimeweza kumfariji sana mwanadada Diva the Boss na kaandika ujumbe mrefu sana kwenda kwa Diamond Platnumz na watu wamekuja kutoa maoni yao hapa. Aliweza kupost ile ujumbe uliokuwa umeandika Diamond Platnumz kwenye page yake ya Instagram kwenye story kule kwamba ametoa milioni 15 cash, afu milioni 15 kwenye milioni 15 open check, afu na 2000 square meter rendi yenye thamani ya milioni 50, afu thamani yake jumla ikawa ni milioni 80. Asema kwamba kama zawadi kwenda kwa brother yangu Aristote. Asema oh, nimesahau lakini pia nimetoa kipindi cha nilitoa manake sherehe yake iweze kurusha Wasafi kwa masaa 5 ambayo thamani yake ni sawa na milioni 100. Umeona? Kwa hiyo ni sawa kama vile katoa milioni 180. Diva the Boss akawa amevutiwa sana na yale maneno aliyoandika Diamond na kumpongeza kwa mambo mengi sana ambayo anayafanya. Amekuja kwenda kusema kwamba jamani, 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 mimi nilisema hakuna mtu mwenye moyo kama Diamond Platnumz. Hakuna mtu mwenye moyo kama wa Diamond Platnumz. Huyu ni Diva jamani, na pepo huyu jamaa ana pepo yake. Mimi huwa nasema sana ukweli, Hao wote mnaowaona mimi nawajua in and out. Mimi nawajua in and out. Maanake hao wote ambao mnawaona si akina Alikiba. Alikiba ashakuwa na mahusiano na Diva the Boss. Harmonize pia ashakuwa karibu, kwa marafiki tu kama vile. Kwa anasema kwamba jamani, mimi nilisema hakuna mtu mwenye roho kama ya Diamond Platnumz, ana pepo yake huyu jamaa. Mimi huwa nasema sana ukweli, hao wote mnaowasema mimi nawajua ndani na nje. I know, namjua Diamond kwa miaka 13 mpaka sasa hivi. Namjua Diamond kwa miaka na muda wa miaka 13 nikiwa namjua Diamond. Anasema he has a very special heart, ana moyo wa kipekee sana. Hana maigizo yani, hana maigizo hata kidogo. Akasema kwamba what you see is what you get. Yani this kwamba this is the real life kiukweli, jamaa huwa hadanganyi. Kuna watu wanajiongelesha wanasema sana yani, nimeangalia nilisonya sana last week, akasema kwamba kuna watu wanajiongelesha wanasema sana yani, nimeangalia nilisonya sana last week, sababu hawa watu I know them very well guys. Is the new hate, kwamba evil is the new hate. And so kwamba and the sad part is everybody wanna be Diamond Platnumz. Badala ya kuwa inspired wanataka kumchukia bila sababu. Asema what will not happen kwa Diamond, hicho kitu kiweza kutokea. Diamond ni moja tu Tanzania na mwezi kufanana naye. Ninawaambia hiki mimi ambaye namjua Diamond ndani nje. So moment nimeanza mshangilia Diamond, I said till I die, I said that from my heart. Sababu nawajua sana watu, yani nawajua mno, hao wote nawafahamu sana. Asema hakunaga msanii kama Diamond. Against all odds, Diamond remain number one. God's plan. Asema no wonder, asema kama no wonder anaongezewa day in day out. Asema kwamba and he is so humble. Alipoingia alisalimia kila mtu kwa heshima, hana makuzi yani. Alipoingia tu kwa Aristote kila mtu alimsalimia kwa heshima. Hana makuzi yani. Asema haya, mwamba mwenyewe hana baya kabisa, yuko vizuri na roho yake safi. Diva anaendelea kusema kwamba mwamba hana roho ya kujikuta, amejaa upendo, yani yeye amejaa upendo wa hali ya juu sana, alafu hazoeleki. Yani hata ofisini akija watu wanamshangaa. Mliona jana aliyegeuka akaanza mshangaa. Mlimuona yule jana Mwijaku alipogeuka akaanza kumshangaa. Yule hazoeleki. Diamond hajawahi kuzoeleka hata siku moja. Hatujawahi kusema kwamba tumeshamzoea. Diamond ni mpya kila siku. Anasema kwamba yani yule kaka bila Diamond hawezi ishi. Mwijaku bila Diamond hawezi ishi. Bila Diamond ndio hana kazi, maana ndio inampa content ya muongelee apate interviews. So in short, yeye ndio mwenye hii nchi kwa burudani. Anasema kwamba respect his conglomerate, okay. Se, nyota jamani, nyota hii anang'aa zaidi kila siku, anaendelea kuwanyosha. Mnachukia lakini hamtaweza kumshusha. Simba ni moja tu. Huyo ni Diva. Anaendelea kusema kwamba Anasema kwamba akasema kwamba nyota jamani, nyota. Akasema kwamba boss for this. Akasema kwamba as for Aristote, nikikwambia wakati tunafanya interview na nilikuahidi nikakwambia kuna jambo kubwa linakuja. My boss had the way to make watu wake happy now. Okay? Kwa my boss has a ways to make watu wake happy now. You see? Sasa amekufanyia kitu kikubwa sana. Hii ndio tunasema kwamba ni shukrani, anarudisha fadhila kwa watu wake ambao wanampenda. Sorry, sijaja kwenye shughuli yako Aristote, naumwa kichwa sana na tumbo. Anasema kwamba lakini nafurahi pia kwa kuweza kufunga ndoa. Hongera sana, ndoa njema. Kama kuna mtu anataka kuongezea aniandikie chini hapo kwenye comments, for free, for everybody. Lazima mjue kutofautisha aliyepewa kapewa tu. Simba kabarikiwa. Muongee muongeavyo, lakini Diamond Platnumz kabarikiwa. Hayo ni maneno ya Diva the Boss. Anasema kwamba hao wengine wote anawafahamu. Aristote akaja kusema kwamba Diva wangu, watu walikuwa wananisubiria kunicheka, Mungu kawajibu. Diamond kawafumba midomo, watakaokuwa majirani zangu Kigamboni, naomba tujuane jamani. Baba Levo, mambo ni moto sana. Aristote anasema kwamba watu walikuwa wanasubiria wamcheke kwa sababu yuko karibu na Mondi, lakini Mondi hajatokea. Kwa hiyo walikuwa wanasubiria wamcheke vitu kama vile, lakini Mungu anasema kwamba Mungu amefunga midomo na Simba ametokea kwenye shughuli yangu. Nyie mnasema nini? Wanasema kwamba kaoshe hiyo. Wanasema kwamba kiki zenu tushazizoea, hamna kipya chochote nyie, acheni kujishobokesha, nothing. Wanasema kwamba shida inayokusumbua ni kujikosha kwingi. Ukiwa Clouds ulikuwa kwa Makonde, umeenda uchafuni, unajifanya umesahau kuwa ulisemaga una peji yako na una maisha yako ambayo unapata pesa na una shida kuajiliwa. Leo hii upo Wasafi unajifanya kumshabikia Mondi. Hauna msimamo dada, tunakujua wewe ni mnafiki mkubwa sana, hakuna cha zaidi hapo. Wanasema kwamba aliyepaswa kuongea haya sio wewe. Wanasema kwamba da wabongo bana, kwa hiyo pepo siku hizi inatafutwa kwa pesa, sio? Okay. Wanasema kwamba fala sana wewe, mpe mkono uone. Wanasema kwamba uwe na kumbukumbu na hayo maneno yako. Kuna kipindi ulikuwa unamtukana vibaya sana Diamond, unamsifia Harmonize, lakini leo hii eti tunamsifia tena Mondi. Jamani, haya maisha yamejaa unafiki sana. Wewe dada ni mnafiki sio poa. Diva ni mnafiki sio poa. Wanasema kwamba uliosema ni kweli, lakini mimi hata sikuamini kabisa utatugeuka tu muda sio mrefu, utaanza kushabikia watu wako ambao unawajua wewe. Diva, hujawahi kuwa real katika maisha. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani, ndio kutoka mtandao, lakini kama ndo mara ya kwanza usisahau kusubscribe.